Sisi kama nchi tulishajiandaa mapema kabla hata ugonjwa huu haujaanza. Hatua ya kwanza, wakati ugonjwa huu unaendelea kule China, sisi tulishaanza kuchukua, na kwa lugha ya kigeni inaitwa preparedness, ilikuwa tumeshaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii, tunatoa elimu kwa watu wetu huduma ya afya, na tunajenga uwezo wa kimaabara kupima. Kabla ugonjwa huu tulikuwa hatuna uwezo wa kupima ugonjwa huu ndani ya nchi, lakini hivi sasa hivi tuna uwezo wa kupima ugonjwa huu ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi kama nchi tunajipanga. Sasa swali la jingine, je, ni kila mtu anahitaji kukaa na kupima? Mimi ni watoe hofu wananchi, tusiingie katika panic ya kwanza sasa kila mtu anataka kwenda hospitali kuhakikisha kama ameugua corona au la. Hatujafikia kiasi kikubwa cha maambukizi kiasi hicho. Ukiangalia katika idadi ya wagonjwa ambao sisi tunao, hawa wagonjwa wetu takriban wote ni wagonjwa ambao walikutoka, ni Mtanzania alienda nje ya nchi akarudi ameambukizwa, au kuna wageni walitoka nje ya nchi wakarudi nchini wakaingia ndani ya nchi wakiwa wameambukizwa. Pale tutakapoona kwamba ugonjwa sasa umeanza kusambaa kwenye jamii na kwa kiasi kikubwa kama nchi nyingine wameweza kuathirika, hapo ndipo unaweza kaanza kufikiria kwamba sasa kuna muhimu wa kufanya upimaji kwenye jamii. Lakini kwa sasa hivi ni watoe mashaka, tutakuwa tunadili tu na wale ambao tumeona wako katika riski zaidi ya kupata ugonjwa huu au walikuwa ni contact wa wale ambao waliugua ugonjwa huu. Na kwa sasa hivi ni mapema sana kusema kwamba sasa hivi tunaanza kumpima kila mtu ambaye anajisikia anataka kupimwa. Tumeweka utaratibu, uwezo huo tunao wa kufanya upimaji na maabara zetu zimejipanga, na endapo kwa mfano hii maabara yetu ya taifa itazidiwa, tumeshaweka utaratibu wa maabara nyingine kama 5 katika maeneo mbalimbali ya nchi: Tanga, Mwanza, Mbeya, Arusha na Kilimanjaro. Hizi maabara zote zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya upimaji. Endapo tutaona kwamba idadi imeongezeka, basi tutaanza kuzitumia hata hizo maabara nyingine katika maeneo mengine. Lakini tuko vizuri katika swala zima la upimaji wa ugonjwa huu.